Kwa majina naitwa ZMM 0544 Fire Constable Ibrahim Ahmad Kaniki, askari wa zimamoto kutoka mkoa wa Rukwa. Katika hii programu ya maokozi ajalini nimejifunza vitu vingi sana. Nikiwa kama mtu ambaye napaswa kusimamia usalama wa kuokoa maisha na mali, nimejifunza vitu vingi sana especially kwenye haya mambo ya ajali. Na kupitia sasa nina utaalamu mkubwa ambao ninaweza kufanya njia yoyote ambayo najua kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa yupo kwenye shida ya ajali kumsaidia na kumtoa akiwa salama, kumkimbiza hospitali akiwa salama na kusaidia mpaka kufika hospitali, kumtoa kwenye ile tunasema katikati ya kufa na kupona, ila akawa na asilimia kubwa kusema kupona. Lakini pia ndani ya hii program nimejifunza kuhusu afya ya akili. Mimi ni mmoja wa ushuhuda wa hivi vitu vya kusema mtu anaathirika na afya ya akili. Lakini leo katika kipindi hicho tumeongelea masuala ya drugging abuse. Drugging abuse kuna ushahidi baadhi ya watu wameutoa, lakini mimi binafsi na ushahidi ambao katika hichi kipindi nimejifunza, nimejaribu kuunganisha na matukio ambayo nimekutana nayo, naona ni sahihi kabisa. Mimi ni mhanga mmoja kati ya ndugu zangu, naweza kusema familia, ambaye alikuwa ni mwathirika kabisa alisafiri kwa biashara ya madawa ya kulevya huko Pakistan. Then baada ya kupata nafasi ya kurudi, alifanikiwa kukamatwa, alikaa jela almost kama miaka 7. Baada ya kufanikiwa kurudi, alirudi, alikuwa ni kama tu msafirishaji kwa njia ya kumeza na kwenda kule kutoa kwa njia ya haja. Lakini baada ya kurudi tukaja kushtuka kwamba ni mtu mwathirika, kwamba ana matumizi ndani ya vile vitu, sio tu kusafirisha, bali pia ni mtumiaji halisi wa madawa ya kulevya. Lakini tulitafuta mbinu gani ya kumsaidia na kumtoa kwenye hivyo vitu. Katika hichi kipindi nimezigundua mbinu ambazo zilikuwa tunazifanya kwa njia ya kienyeji, lakini kumbe ni njia sahihi za kumuondoa huyu mtu kwenye hizi issue. Kama familia tulijaribu kujua kwamba ana upweke ambao sisi kwenye kipindi wanasema stigma, ambao alikuwa ni mtu wa kujitenga sana, anakaa mwenyewe, sometimes anahisi kama watoto wanamchukulia kwamba ni mtu mbaya na hafai kwenye jamii, lakini kumbe ni mtu sahihi sana. Kwa ambacho alihitaji ni kushirikisha watu ili ajue shida nini, lakini pia nyakati ambazo watu walikuwa wakitamani kuwa karibu yake, kumuelezea kwamba hicho unachokifanya sio sahihi na kina madhara moja mbili tatu, alikuwa anahisi kila mtu anamfikiria ndivyo sivyo. Lakini baada ya muda kidogo watu walijaribu kuwa naye karibu, kumbadilishia mazingira, especially kama kuna ambao wanawachukua wanawapeleka kwenye sober house, sehemu ambazo wanakaa sober kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini sisi kama familia tulimchukua na kumuondoa mazingira ambayo tulikuwa tunaishi, ambayo yalimfanya yeye kulingana na kazi alikuwa anaifanya mwanzo, baada ya kurudi kuwa mtumiaji halisi wa madawa kulevya, tukambadilishia mazingira kwa sababu mazingira aliyokuwepo yalikuwa yanamshawishi sana kukutana na wale watu ambao husika na addicted wa haya madawa kulevya. Baada ya kumbadilisha na haya mazingira na hawa watu, ilimpelekea yeye kuona utofauti kwamba okay, kuna uhitaji wa mimi kuachana na hivi vitu na kupunguza kabisa au kuacha kabisa. Lakini nitafanyaje na hichi kitu kinanipelekea shida kwamba kwenye utaratibu wa kutaka kuacha kinaniathiri, aidha kupata matatizo mbalimbali ya tumboni kama kuharisha, kupata homa kali, kukonda sana. Nafanya nini ili niepukane na hili? Baada ya kufuatilia, tulijaribu kupata dokta, alikuwa anakaa naye, anaongea naye na kumweka sawa. Lakini pia alimshauri apendelee kuwa anapenda kula matunda kama ndizi, kwa sababu ni matunda penda ambayo alikuwa anapenda kula sana. Lakini pia na kufanya vitu ambavyo yeye vinamfanya atakuwa busy na kukosa muda wa kufikiria vile vitu, kama kufanya kazi sana, kwa sababu alikuwa ni mpenda kazi, ni mchapa kazi, ni mfanya biashara na ni mtu mwenye motisha sana kufanya biashara. So alipewa muda wa kufanya biashara, alitafutiwa sehemu ambayo itamfanya atakuwa busy na atakosa muda wa kukutana na watu ambao watamshawishi tukafanya hivi tufanye hivi. Ule muda ambao akitamani kile kitu ni heri akapata matunda au vipi, lakini ilimchukua muda kidogo kubadilika. By the way, kuna nyakati ikabidi aambiwe tafuta kitu ambacho kitakupunguza makali ya hichi kitu. Then ikabidi kwa ushauri wa dokta, baada ya kuona huyu mtu anaathirika vikubwa, maana ilifika stage anajificha chooni, anajidunga kwa sindano, ana seize kule kule chooni mpaka damu zinarudi kwenye bomba, ikawa ni hatari kidogo. So ikatafutwa njia mbadala ya kumfanya ahame kwenye one stage ya kuwa addicted kabisa wa madawa kulevya na kuvuka kwenye stage moja au stage nyingine, na ndipo tulipofikia stage ya kwamba ni bora akafikia stage hata avute sigara kwanza Ili kupunguza kabisa matumizi ya mazito ya madawa ya kulevya. Na mpaka hivi leo ninavyoongea ni mtu ambaye hata sigara havuti, yuko busy na kazi zake, lakini pia tukizingatia na kumbadilisha mazingira. Light kama angeendelea kubaki mazingira ambayo anaviona hivyo vitu, ana ushawishi mkubwa wa kuvifanya hivyo vitu, anapata nguvu ya kuvifanya sana, ingekuwa ngumu sana kumbadilisha. Lakini kupitia hichi kipindi cha mental problem ambacho nimekisoma hapa, nimegundua kwamba kuna njia ambazo wazazi walizitumia, lakini kumbe zilikuwa wao walihisi kama ni njia za kizamani, kumbe ilikuwa ni sahihi kumbadilisha mazingira, kwa sababu mazingira ambayo alikuwa anakaa na wa marafiki nini, alikuwa akipata hicho kipindi, alikuwa anaweza kufanya nao hivyo vitu. Lakini tunaamini kwamba ukimtoa kumpeleka kwenye watu ambao hawawezi kupata kishawishi cha kufanya hicho kitu, hawezi kufanya hicho kitu. Hususan kuna mfano aliutoa hapo lecture moja kwamba wewe ni mvutaji wa bangi, utakapopelekwa kwa bibi yako huwezi kumwambia bibi tuende tukavute bangi. Hivyo basi tulimchukua na kumhamisha eneo, kumtoa Dar es Salaam Magomeni Kagera na kumpeleka Tanga na kumuingiza kwenye shughuli tofauti tofauti na biashara tofauti tofauti, ili kuwa busy na akili yake kupata kufikiria vitu vingine tofauti na vile. Ni hayo tu, na tunashukuru sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutupatia nafasi kuongea na watu, kutupatia sisi hivi vipindi, kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi nayo pia. Lakini mimi binafsi ukiachana na hiyo story, nini nimejifunza kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa hii swala la afya ya akili? Kazi yangu ina majukumu mengi na ina changamoto nyingi sana, lakini asilimia kubwa wenzetu wao Marekani wanasema kwamba asilimia kubwa askari wa zimamoto ni waongozaji wa, ni wanaongoza kwa kuwa walevi sana na kutumia yani hizo drugs abusing kwa wingi kulingana na kazi yao, ugumu wa kazi, matokeo wanayokutana kwa kazi yao. Lakini kupitia hiki kipindi nimejifunza kwamba hayo magumu utakutana nayo mengi, utapishana nayo mengi, kwa sababu ni kazi ya kuokoa maisha na mali, na ajali ni zinakuwa tofauti tofauti, utakutana na vitu vingi tofauti tofauti. Hivyo basi, nini unapaswa kufanya? Ni wewe mwenyewe kujituliza, kujiweka sawa na kujiambia kwamba ili yapo mengi na mengi na mengi na mengi. Na maana hiki kipindi kimenisaidia mimi kuweza kujicontrol na kuto kuingia kwenye huo mfumo wa kwamba eti ili ukishakuwa mzima moto utaangukia kwenye ulevi. Nope, hapana. Hiyo ni taswira ya nchi za wenzetu, lakini pia kwetu tumeweza kujifunza mengi na tunaona kwamba ni msaada mkubwa, kwa sababu upo ushuhuda wa baadhi ya makamanda wakisema kuwa baada ya kuwa wameingia mwaka wa kwanza kwenye kazi walikutana na changamoto hizo. Kuna matukio ambayo yanakupa compression ya mawazo, unakosa muda wa kupumzika, yani every time unawaza kuhusu tukio uliloliona kwamba hivi yule mtu imekueje, ubongo umefumuka nini na nini, lakini kumbe kuna matukio makubwa zaidi ya hilo. Hivyo huwa wanakaa na makamanda ambao wametutangulia zaidi. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa sababu wao ni watu ambao wanatupa moyo kila kukicha kwamba no, usichoke, usikate tamaa, hivi ni vitu vya kawaida. Kuna hilo umeona, utaona hili na hili na hili na zaidi ya hili, na vyote ni vitu vya kawaida, so ukikutana navyo chukulia kawaida.